BTV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika platform zetu zote. Na huu ni muktasari wa habari. Wazalendo wathibitisha udhibiti wa Minembwe, Mwenga na Shabunda. Makamanda wakuu wapo mashinani kuimarisha usalama. Kuna hayo na mengineyo, jiunge nasi ili kupata kinachojiri nchini DRC. Habari kamili. Watazamaji wetu, habari kubwa ya leo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba maeneo ya Minembwe, Mwenga na Shabunda yamewekwa rasmi chini ya udhibiti wa vikosi vya Wazalendo. Hii ni hatua ya kihistoria kwa sababu maeneo haya yamekuwa kwa miaka mingi kitovu cha mivutano, mapigano na vitendo vya waasi vilivyosababisha maelfu ya wananchi kukimbia makazi yao. Kwa kurejeshwa kwa maeneo haya mikononi mwa Wazalendo, taifa linaanza kuona mwanga mpya wa matumaini ya amani ya kudumu. Taarifa kutoka kwa makamanda wakuu wa operesheni zinaelezea kwamba mafanikio haya ni matunda ya mikakati ya kijeshi inayoongozwa kwa ustadi na Jenerali Makanaki Kasimbira John, ambaye anaheshimika sana kwa nidhamu na ujasiri wake vitani. Jenerali huyu ameweza kutumia mbinu za kisasa za kijeshi na kuunganisha nguvu za wanajeshi wazalendo kwa mshikamano thabiti. Barabara kuu zinazounganisha Minembwe na Mwenga zimechukuliwa tena, kambi za waasi zimeng'olewa na vituo vya mawasiliano vilivyokuwa mikononi mwa waasi vimewekwa tena chini ya udhibiti wa serikali. Katika hatua nyingine, Jenerali Ngoma Nzito ambaye amekuwa nguzo ya matumaini kwa wananchi wengi anaripotiwa kusalia katika eneo la Burhinyi. Uwepo wake huko umewapa raia hali ya kujiamini kwamba taifa lipo makini. Watu wa kawaida wamesikia wakisema, Mungu abariki na amlinde Ngoma Nzito, kwani ni chaguo sahihi la Rais Tshisekedi katika mapambano haya. Wengi wanasema kuwa imani walionayo kwake ni kiashiria cha imani walionayo kwa serikali kuu ya Kinshasa. Sambamba na hilo, Jenerali William Amuri Yakutumba ameripotiwa kuwasili Kamanyola akielekea Bukavu. Hatua hii imechukuliwa kama ishara ya maandalizi ya operesheni kubwa zaidi ambayo huenda ikahusu kusafisha kabisa maeneo yote ya Kivu Kusini. Waangalizi wa kisiasa wanasema kuwa hali itawaka moto kwa sababu uwepo wa majenerali hao katika maeneo ya kimkakati unaonesha dhamira kubwa ya serikali kuhakikisha Bukavu na miji yote jirani inabaki salama. Zaidi ya kudhibiti maeneo, vikosi vya wazalendo vimefanikiwa pia kuwakamata waasi kadhaa waliokuwa wakijihusisha na vitendo vya udhabiti, uharibifu na mashambulizi dhidi ya raia. Waasi hao kwa sasa wako chini ya ulinzi mkali na uchunguzi unaendelea ili kubaini mtandao wao wa washirika waliokuwa wakiwasaidia.
Hii ni hatua kubwa kwa sababu inadhihirisha kuwa vita hii siyo tu ya kuzuia mashambulizi bali pia ya kuvunja mifumo ya uasi kutoka mizizi yake. Wananchi wa maeneo ya Minembwe, Mwenga na Shabunda wameripotiwa kupokea habari hizi kwa shangwe kubwa. Wameeleza kuwa kwa muda mrefu walikuwa wakiishi katika hofu ya kushambuliwa, kuporwa au hata kuuawa. Wanawake na watoto walikuwa miongoni mwa wahanga wakuu, huku maelfu wakikimbilia misitu au nchi jirani kila kulipotokea mashambulizi. Lakini sasa kurejea kwa udhibiti wa wazalendo kumetoa matumaini mapya kwamba maisha ya kawaida yanaweza kurejea taratibu. Kilimo kinaweza kuanza tena, biashara ndogo ndogo zinaweza kufufuka na shule zilizokuwa zimefungwa zinaweza kufunguliwa upya. Katika Bukavu, tahadhari imetolewa kwa wananchi wote. Viongozi wa kiraia, kijeshi na kidini wametoa wito wa mshikamano na mshikikano wa kitaifa. Wameelezwa kuwa kila raia ana jukumu la kulinda taifa. Wito huu umeambatana na onyo kali kwamba yeyote atakayejihusisha kwa siri au kwa wazi na waasi ataangukia mikono ya sheria bila huruma. Ni ujumbe mzito wa kutokomeza kabisa wazo la kutoa hifadhi au msaada kwa makundi yenye silaha. Kwa upande wa serikali kuu, ushindi huu wa kijeshi umechukuliwa kama ushahidi kwamba sera ya Rais Felix Tshisekedi Fatshi Beton ya kuhakikisha kila kipande cha ardhi kinadhibitiwa na serikali inatekelezwa kwa ufanisi. Rais mwenyewe kwa muda mrefu ameahidi kwamba taifa halitaruhusu hata santimita moja ya ardhi yake idhibitiwe na makundi yasiyo halali. Hatua hizi ni uthibitisho wa dhamira yake ya kulinda taifa. Kwa mtazamo wa kimataifa, wachambuzi wanasema kuwa Kongo sasa inaonyesha uwezo wake wa kudhibiti na kuimarisha usalama wake bila kutegemea kikamilifu msaada wa nje. Hii inatuma ujumbe kwa dunia kwamba wazalendo na jeshi la taifa wanaweza kufanya kazi kubwa wakiwa na mshikamano wa kitaifa. Pia ni ujumbe kwa nchi jirani kwamba Kongo haiwezi tena kuwa uwanja wa michezo ya kivita. Hata hivyo, wataalamu wa usalama wanatoa onyo kwamba bado ipo haja ya tahadhari kubwa. Makundi yaliyosalia ya waasi yanaweza kutumia mbinu za kuvizia, kushambulia kijiji kimoja au kupora mali za raia katika misitu. Hii ndiyo maana vikosi vya wazalendo vimeapa kuendelea na msako kwa bidii bila kuchoka. Operesheni za kijeshi zinaendelea hadi pale kila kipande cha ardhi kitakapotakaswa na waasi watakapokuwa wamekosa kabisa nafasi ya kujipenyeza. Kwa wananchi wa Mashariki, ujumbe ni moja: umoja na mshikamano. Wamehimizwa kushirikiana na kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama, kushirikiana na vikosi vya ulinzi na kushikamana kwa lengo moja la kuondoa uasi. Ushirikiano wa wananchi na jeshi ndiyo silaha kubwa ya ushindani. Watazamaji wa BMP TV Online, hali hii inafungua ukurasa mpya wa historia ya taifa letu. Ushindi huu ni zaidi ya ushindi wa kijeshi, ni ushindi wa matumaini, mshikamano na mustakabali tena, ikiashiria kwamba pamoja na changamoto zote, imara ya taifa hii ipo katika mikono ya wazalendo wake. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua nikikutakia mchana mwema. Tunakutana tena katika taarifa zinazofuata.
BMP TV Professional Update.